Wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mi niko sawa, nashukuru Mungu amenilinda. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Nimeanza tena a new project pande za Masaai Mara. Msisahau pale niliwaambia kuna nyumba tatu ambayo nafaa niweke, kuna nyumba mbili ambayo nafaa niweke roofing na kuna hii sasa ambayo ni nyumba ya pili tukiwa Masaai Mara ambayo tunaanza kutoka chini. Na hii nyumba ni ya plaster ambayo ni tunatumia kusimamisha kwanza ukuta na mbao, alafu sasa ndio tuwekelee roof yetu ya pale juu. Na hii nyumba ndajenga, ndasimamisha post, alafu niweke madirisha, milango na niweke pamoja na roof yake, kama venye mnaelewa pale, kazi yangu ni roofing. Kuna watu wanashangaa leo, kwani Musa unaanza nyumba kutoka chini? Mimi huwa naanza nyumba kutoka chini kama nyumba inaanza na mbao kutoka chini, lakini kama nyumba ni ya mawe, mimi sifanyangi mawe. Kuna watu wengi sana wananiuliza, Musa, kwani unafanyanga hadi mawe? Mimi huwa sifanyi mawe, labda tu kama nyumba ni ya drum ama nyumba ni ya plaster. Juu nyumba ikiwa ni ya plaster, lazima uhakikishe tumeanza na mbao. Na kitu ya kwanza kabla tujaenda mbali sana, nyumba ya plaster tunaanzanga na round post. Round post ni mbao kama hizi. Hii mbao ni ya zile mbao za blue gum. Hii ni mbao ya blue gum na hii mbao ndio tutatumia naye kusimamisha hiyo project. Na hii mbao, kitu ya kwanza, haifai kuguza chini kwa ardhi, haifai kuguza chini kwa mchanga. Kwa nini? Juu hii mbao ikiguza chini kwa mchanga huwa inakuliwa na mchwa sana. Lakini kama hii mbao unatumia kusimamisha naye nyumba, kitu ya kwanza uhakikishe mahali ambapo unaweka chini, uhakikishe hiyo nyumba pale chini kwa mchanga umekorogea, ndio hii mbao isipatane na mchanga. Juu ikipatana na mchanga, hii mbao inaisha kwa urahisi sana, haiwezi maliza hata 4 weeks ama mwezi moja. Lakini ukikorogea chini kwa ile shimo, ukorogee kwanza chini ndio upate kuweka hii mbao ndani, ndio isipatane na mchanga. Yaani kwa ufupi, kuja niwaoneshe. Ukiangalia hapa ndio tunachimba hizo mashimo, na hii shimo yetu, kama kwa mfano hii shimo ambayo iko hapa kwa kona, kitu ya kwanza kabla hatujaweka ile post yetu pale chini, lazima tuhakikishe tumekoroga pale chini, ndio hiyo post isipatane na mchanga mahali. Alafu tena after kukorogea pale chini tunaweka post. Tukishaweka post tunakoroga tena kando, tunahakikisha tumekoroga kando, alafu inuke kama almost kitu kama 4 inch ama 5 inches, ndio wakati ambapo tutaikoroga hii, kuna ile mchanga ambayo itaingia pale tena chini kwa ile sole plate yetu ya 4 by 2. Tuhakikishe mbao yetu tumekorogea pale chini, imekorogewa pale chini, ndio hizi mbao isiwahi pata mchanga mahali. Juu mbao ikipatana na mchanga ikuangi mzuri, itafanya ile mbao ioze. Kwa hivyo hii ndio project ambayo tumeanza na hii nyumba iko na 3 bedroom, master bedroom iko side na kuna bedroom zingine mbili ambayo tutaiset pande ile, na kutakuwa na sitting room, kutakuwa na kitchen. Huyu client aliniambia mimi sitaki mambo mingi, mimi nataka tu nisetie tu nyumba simple ambayo ina makorido mingi ya kunikula pesa mingi. Na ndio maana pale nawaambia mimi huwa na deal na client mdogo na client mkubwa, yaani namaanisha mkulima mdogo na mkulima mkubwa. Mkulima mkubwa ni ule ambao unaona tukiweka zile roof kubwa kubwa, zile ambayo unakuta pale iko na roof kubwa ya CAF, kuna ile roof kubwa ya hip, kuna zile za weatherboard. Hiyo sasa ndio tunaita mkulima mkubwa. Lakini mkulima mdogo ni huyu ambayo hata afikii kujenga nyumba ya mawe, eh? Juu nyumba ya mawe kama hii nyumba ingekula almost 2M, lakini ikienda sana labda tuipea approximate ya 1.5 ikienda sana ama 1.2 hapo, yes, pita hapo zaidi ya 1.2 1.3, lakini ingekuwa ya mawe hii ingemcost karibu 2 point something, tuseme 2.2 2.3, lakini ikiwa sasa ni hii at least inamsaidia na anaweza kumaliza hii nyumba. Na mimi ndio nimeanza hii project kutoka chini. Nataka muone nyumba yangu ambayo nimeanza kutoka chini inakaaje. Kama nyumba ya drum tunajenga pale inatoka smart hadi mnakosa kuamini, na hii sasa ambayo tunaanza bado ya plaster. Hii sasa tukishasimamisha tupige waya, watu wa Plaster wanakuja wanachapa, na mimi hapa nilimwambia huyu client, mtu wa plaster mwenye atakuja kuchapa hii nyumba plaster ni mimi namletea, ndio mimi nisinyoroshe nyumba yangu sikuwe straight kama venye mnaona hapa nimetumia kamba. Mtu wa plaster akuja apige plaster yake, ingine anapiga kubwa, pahali ingine anapiga kidogo. Mimi nataka hii nyumba nitoe, tukimaliza hamtaamini kama ni nyumba ya plaster yenye imesimama na mbao. Juu mimi kazi yangu lazima nihakikishe nimefanya kazi nzuri. Haya, nataka tuingie kwa material. Material tuko na kokoto ambayo tutatumia kukoroga nazo kwa zile mashimo ambayo nimewaambia. Ukiangalia kokoto ambayo tumetumia si ile kubwa sana na si ile ndogo. Tukiangalia pale hivi kuna mchanga ile iko pale hivi mahali unaona hizo tangi ziko, hiyo ni mchanga ya kukoroga pamoja na hii kokoto na ile mchanga, alafu tunatumia simiti kukoroga nayo. Wale ambao hawajaiona simiti, najua kuna mtu simiti yetu ni ambao tunatumia nayo kukoroga, kuchanganya kokoto na mchanga na simiti, vitu tatu na post ambayo inaingia chini kwa ground. After hapo tuko na mbao. Ukiangalia hapa tuko na mbao ambao tunatumia kwa roofing. Hapa tumelalisha material zote, na ndio maana pale tunasema kitu ya kwanza, kabla hatujaongea mambo mingi, ni kitu ya kwanza lazima tukuje tuangalie nyumba yako ndio tukufanyie quotation kama hizi ambayo unaziona hapa. Hizi zote ni material, nataka waoneshe hizi zote ni material 4x2 na 2x2 na 3x2, na kuna post ambazo zinatumika kusimama, alafu tuko na msumari. Msumari ziko pale za 4 inch ziko pale karibu kwa hiyo stand, alafu hizo zingine zote ni post za kusimama juu. Nyumba ya plaster inataka ambao wenye si nono si kubwa, ndio wakati ambapo unaenda kumalizia ile finishing zinaisha vizuri. Kwa hivyo kama huja subscribe my YouTube channel, make sure ume subscribe my YouTube channel. Kama hujanifollow hapo TikTok, make sure umenifollow hapo FB, make sure umenifollow YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing, pale TikTok ni Musa the King of Roofing, pale FB wananijua kama Moses Kitumi, eh? Hapo sasa utaona ile kazi ambayo tunapostia hapo kila wakati, na mimi nilisema kazi yangu ni countrywide. Countrywide namaanisha kwamba ninakufikia popote mahali ulipo. Usisema ati kuna watu wanaona ati nikiwa tuseme Masaai Mara na wanataka kufanyiwa kazi Kajiado. Mimi lazima nifike popote mahali ulipo. Usiona ati kama huko ni mbali. Mimi hata naweza fuka hata nifanye Tanzania. Kama sasa niko karibu na Tanzania, nikitaka sasa kufuka Tanzania nafuka hata hivi. Hebu waoneshe, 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 waone pande za Tanzania, niko hizo mlima huko pande hiyo, pande hiyo ndio Tanzania iko, na bado pande hizo tunaweza fika na tufanya kazi. Watu wa Tanzania wananiuliza kama naweza fika Tanzania, huko nitafika vizuri na tuwafanyie kazi. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu, nipeni kazi, mnishike mkono. Ile tu kitu ambao mimi naomba, kenye mimi naomba mnipee tu kazi, hakuna kitu kingine. Mkinipea kazi, mimi nawafanyia kazi nzuri na nahakikisha nimewafanyia nyumba zenyu zipate kutoka vizuri. Kuna wale ambao wananiuliza kama nafanya renovation. Renovation bado mimi nafanya nyumba ya kurekebisha, labda nyumba yako iko na leakage kadha wa kadha, tunakuja pale tunaangalia nyumba yako iko na shida gani na tunakurekebishia ndio upate kuishi vizuri. Hakuna kitu mbaya kama kuishi kwa nyumba ambayo iko na inanyesha kila wakati, na labda ni kitu kidogo tu inakusumbua, tunarekebisha na unaishi vizuri. Labda sasa kama nyumba yako ni mbaya sana, ndio tunaweza ng'oa na tuweke roof ingine mzuri. Mimi nafanya kazi yote, kama ni renovation tunafanya, kama ni nyumba mpya tunaweka roof tunafanya, na tunafanya aina nyingi sana za roofing. Ukiwa na nyumba aina yote ambayo design yote ambayo unaitamani, mimi nitakufanyia roofing na nyumba yako itatoka vizuri. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina natambulika kama Musa the King of Roofing. Bye bye.